Webuye wanaitaka serikali kuwapa sehemu mbadala ya kufanyia biashara zao baada ya vibanda vyao kubomolewa. Wakiongozwa na Emilly Wamboi, wanataka ujenzi wa soko hilo kufanywa kwa mpangilio ambao hautaathiri biashara, wakisema kuwa hawakuarifiwa mapema kabla ya ubomozi kuanza. Mwenyekiti wa soko hilo Moses Wambua ametoa wito kwa wafanyabiashara kushirikiana na serikali ili kufanikisha upanuzi wa soko hilo ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Huzuni ni ya kwamba tulipata notice jana saa 10. Tungeomba tu serikali itusaidie. Gavana wetu Lusaka, si utuhurumie. Gavana wetu Lusaka, tunakupenda. Tuliamuka mapema tukakuchagua, tuliamuka mapema tukachagua presidenti wetu. Si wapendwa, mtuhurumie.
Nyinyi watoto wa watu waona chakula, wewe umekuja hapa hivi mmebomoa kibanda, mmebeba hivi, watu warudishe vitu kwa nyumba. Watu watakaa aje? Mnataka watu waende wapi? Na mnajua sasa economy imeflap mbaya. Tena wafiche, governor vitunguu. Alafu sasa inakuja hapa anaacha hapa so tano. Unaona? Na hizo tano hebu akae hapa angalie amecollect pesa ngapi kwa watu hapa. Kila mtu ametembea akicollect mia mia. Alafu sasa wanakuja hapa hivi wanatoa hapa 500 watu waende lunch. Mnakuja kuonga hapa kina nani baada ya watu kuumia? Wamama wanaumia, watoto wanaumia, watu wataenda shule. Mnataka watu wasome? Kama mnataka watu wasome, mbona mnafanya hivyo wajane? Wazazi, yani mnataka watu wakae aje?
Na baraza la